Ile semina ya kila Ijumaa na Jumapili ya mafundisho ya imani leo haitakuwepo. Kwa hiyo basi ukisikia tangazo hili utamtaarifu na mwenzako uweze kumwambia kwamba leo semina haitakuwepo, lakini Ijumaa itaendelea, semina itakuwepo na Jumapili ijayo. Kwa hiyo kwa Jumapili ya leo tu hakuna, kuna dharura. Kristo tumaini letu.
Kristo tumaini letu. Basi kwa niaba ya paroko wa parokia yetu, pende kutumia nafasi hii kipekee kabisa kumshukuru Baba Padre aliyeambatana na kwaya hii kuja kutuinjilisha. Na kwa nafasi hii kumbe ngomba nimkaribishe atusalimu, lakini vile vile ajitambulishe yeye ni nani. Tunamtambua kama padre, lakini hatumtambui kwa majina yake ya ubatizo. Baba, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kule kwetu tunasema uinjilishaji manyoni, imani na uinjilishaji manyoni,
Imani na matendo, uinjilishaji manyoni.
imani na matendo. Naitwa Padri Severin Angelus Yera, misionari wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu. Nafanya utume katika parokia ya Kupaa Bwana, Jimbo Katoliki Singida. Basi kama alivyosema Baba paroko msaidizi ambaye tunamuaga leo hii, basi nimeongozana na kwaya yetu kutoka parokiani kuja katika uinjilishaji katika parokia yenu. Basi tunashukuru kwa mapokezi mliotupatia. Asanteni, mbarikiwe na karibuni.
Kwa upande wangu natambua muda umetutupa mkono, tayari tumeshachelewa takribani dakika 20. Hivyo kumbe niseme tu machache. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, kwa zawadi ya imani, lakini kipekee kabisa kwa zawadi ya wito huu mtakatifu ambao kwao nimebahatika kukutana nanyi Wanatanga na wanakanisa kwa ujumla. Hivyo namshukuru Mungu kipekee kwa hilo. Lakini zaidi sana nimshukuru Mashamu Askofu Anthony Mathias Banzi, apumzike kwa amani, aliyependa kunipokea ndani ya jimbo hili niwe mmoja wa watenda kazi. Niwashukuru ninyi waamini wa St. Anthony ambao tangu tarehe ya 2 ya mwezi wa 6 mwaka 2015 mlinipokea hapa katika parokia hii, na kwamba mliweza kunilea, kuniunda mpaka hapo ilipoonekana kwamba nikatoe huduma mahali pengine. Kwangu mimi hapa ilikuwa ni parokia yangu ya kwanza, sababu mara baada ya upadre nilitumwa seminari ndogo ya Mtakatifu Yosefu Soni kama mwalimu na mlezi, na baada ya miaka miwili nikatumwa hapa ili nijifunze Mambo ya kichungaji. Na kwa kweli nimepata nafasi hiyo ya kujifunza, nimepata nafasi hiyo ya kushirikishwa mengi na yule aliyekuwa kiongozi wetu na ambaye anaendelea kubaki kuwa kiongozi wenu. Hakusita, kila mara alinishirikisha utume kwa namna yoyote ile. Alihakikisha ninajifunza, na ilikuwa ni tamaa yake kwamba niweze kuwa mchungaji mwema. Niwashukuru ninyi nyote kwa sababu kwa kweli yale maandiko ya Kristo kwa mitume kwamba mnapoenda huko msihangaike hangaike kuchukua mikoba, kuchukua kanzu mbili, kuchukua haya, kwamba mtendakazi anastahili ujira wake. Kwa kweli kutoka kwenu sikutindikiwa chochote. Nimekuja hapa nikiwa na kifaa cha mawasiliano, lakini kutoka miongoni mwenu nikapata simu ambazo nikiri kwamba mpaka ninapoondoka ninatumia simu ambazo sijazinunua kwa fedha yangu, isipokuwa nimezipokea kama zawadi kutoka kwenu. Nimekuja hapa nikiwa na kanzu mbili tena kuukuu ambazo nilikuwa nikizitumia seminarini. Leo hii ninaondoka nikiwa na zaidi ya kanzu 5 ambazo ni mpya, nyingine bado sijazivaa. Yote ni ukarimu wenu wana St. Anthony. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kila mmoja ana matarajio. Nilikuwa na matarajio yangu nilipofika hapa, lakini imani yangu kwamba nanyi pia mlikuwa na matarajio, hasa yale ya kichungaji. Sasa kwa sababu ya madhaifu ya kibinadamu, inawezekana kwa kweli sikuweza kufanikiwa kukidhi kiu yenu, njaa yenu ya kiroho. Nikiri kwamba inawezekana mlikuwa mnataraji kumpata mchungaji mwema, lakini badala ya kuwa mchungaji mwema, inawezekana kama alivyotukumbusha baba, inawezekana nilitumia ulimi wangu vibaya kuwapotosha, pamoja na kutambua kwamba ulimi uliwekewa mipaka. Una mipaka ya meno, wakati mwingine ukitoka vibaya unang'atwa. Una mipaka ya midomo miwili, ili kwamba si kila jambo ni la kutamka. Lakini inawezekana nilishindwa kutumia kingo hizo za ulimi wangu, badala yake nikauachilia ukaongea yasiyofaa kwenu na ambayo inawezekana hayakuyapendeza masikio yenu. Kwa hapo naomba mniwie radhi, mnisamehe. Yapo mengi ambayo inawezekana sikuyatenda vilivyo. Kwa mara nyingi nakumbuka maneno ya mmoja wa walimu wangu seminari ndogo, ambaye alishawahi na alizoea kuniambia hivyo kwamba kila nikikuona ni chukizo. Kwa hivyo inawezekana na mimi kila nilipoonekana nilikuwa chukizo kwenu, lakini seme haikuwa taraja yangu, basi huo ndio ubinadamu. Vilema vyangu, kasoro zangu za kibinadamu inawezekana hazikuutambua upadre wangu, hivyo zikaendelea kuniongoza kibinadamu zaidi inawezekana kuliko kipadri. Kwa hivyo kwa hayo niendelee kuwasihi mniwie radhi, na inawezekana mniombee ili neema ya Mungu iweze kunigeuza niwe mtu mwema, ifikie mahali nami niweze kusema kama Paulo, kwa neema ya Mungu nimekuwa hivyo ambavyo Mungu ametaka niwe. Mtakatifu Agustino alishawahi kusema haya kwamba nilivyo ni zawadi ya Mungu kwangu, lakini nitakavyokuwa ama ninavyokuwa ni zawadi ya Mungu, ni zawadi yangu kwa Mungu. Hivyo inawezekana sijampa Mungu ile zawadi aliyotarajia kuipokea kutoka kwangu kwa kutawaliwa mno na hivyo vilema na kasoro za kibinadamu. Kumbe mniombee ili nipate kuwa zawadi njema kwa Mungu. Kama yeye alivyoniumba kwa mapendo, basi niweze kumrejeshea hayo mapendo, na hivyo Mungu atukuzwe na wanadamu waokolewe. Inawezekana nilitamani kufanya mengi, lakini nilishindwa. Hata hivyo, najikumbusha Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 10 anapotuambia, mkisha fanya yote semeni, sisi ni watumishi tusiokuwa na faida, tumefanya yale tu yaliyotupasa kufanya. Nilifanya kidogo sana katika utume wangu. Inawezekana nilishindwa kutumia zile nyenzo ambazo Mungu aliweka ndani mwangu kuhakikisha kwamba utume wa kanisa unasonga mbele, na badala yake nikatumia kile kidogo tu. Yani mniombee kule niendako niweze kufanya kadiri ya mpango wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki kwa wema wake na kuwafahamisheni hekima yake ya kutukomboa. Awape daima nguvu za kushika imani na kuwawezesha kutenda mema. Aelekeze hatua zenu kwake na kuwaonesha namna ya kuenenda kwa imani na mapendo. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Karibuni Kahama.